Wanaojiandaa kufanya mitihani ya taifa ya kidato cha nne mwaka huu visiwani Zanzibar wametakiwa kusoma kwa bidii ili kufaulu mitihani yao. Wito huo umetolewa na mwakilishi wa viti maalum Mheshimiwa Amina Idi Mabruki wakati akikabidhi vyakula kwa wanafunzi wa kidato cha nne wa shule ya sekondari Chukwani walioko katika kambi ya maandalizi kwa ajili ya mitihani mwaka huu.
Lakini pia nichukue nafasi hii kukupongezeni sana wanafunzi wote wa form 4 kwa jitihada zenu. Lakini pia niwaambie walimu, kwanza niwapongeze walimu kwa kazi nzuri ambayo wanaifanya. Mwalimu anaweza akajitahidi sana kusomesha, lakini mwanafunzi akawa hajawa tayari kusikiliza kile ambacho anasomeshwa, au sivyo jamani? Ndivyo. Kwa hiyo mambo haya yote mawili yanategemeana sisi wanafunzi, lakini pia mwalimu. Lakini kubwa zaidi mwalimu. Walimu niwapongeze sana kwa kujitoa. Naamini kwamba mnafanya kazi ngumu sana, lakini kazi hii naamini kwamba matunda yake kwanza mtapata kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwanafunzi anapofanikiwa kila anapokwenda, basi ninaamini kwamba msingi wako ndio umemfikisha pale ambapo alipo. Lakini pia ninaamini kwamba humu ndani kati marais watarajiwa, lakini pia mna mawaziri watarajiwa, lakini pia mna madaktari watarajiwa, lakini pia mna walimu bora watarajiwa. Sasa hivi kuna utandawazi. Utandawazi huu unatuathiri sana vijana, hasa wanawake, wanafunzi wanawake. Msishawishike, lakini pia naamini kwamba mtakutana na mazingira tofauti ambayo yatakufanyeni mshawishike, au sivyo? Kweli si kweli? Kweli. Mnakutana na mazingira hayo, eh? Kwa hiyo nikuombeni sana wenzangu, nikuombeni sana watoto wangu. Sasa hivi nafasi yenu ni ya kusoma. Hii ndio nafasi ambayo mliokuwa nayo. Nafasi kama hii mkishaipoteza, naamini kwamba haiji. Mimi naamini kwamba wakati wa simu utakuja, utatumia simu ya kila aina unaoitaka, lakini alimradi tayari umeshapata elimu yako bora. Kwa hiyo mimi nikuombeni sana, hata hizo simu kwa wakati huu mimi nadhani si wakati wenu wanafunzi. Najua kwamba mmebakisha siku 27 ambazo mnakabiliwa na mtihani wa taifa. Kwa hiyo katika mazingira haya, katika harakati hizi, hamna budi mkae kambi ili muweze kujisomea vizuri, kwa sababu nyumbani wakati mwingine hupati nafasi ya kusoma vizuri. Mimi niwapongeze sana walimu wenu kwa kuamua kwa makusudi kuona kwamba wanafunzi wetu wa form 4 tuwaekee kambi ili waweze kuweza fursa ya kuweza kusoma vizuri.